Uandishi wa habari sio utangazaji. Utangazaji ni kipande kidogo kabisa katika uandishi wa habari. Uandishi umenipeleka sehemu nyingi ambazo pengine ningekuwa kwenye shughuli nyingine nisingekuwepo.
Karibu Celeb Africa, naitwa Patrick Newman. Je, ungependa kujua tofauti kati ya mtangazaji na mwandishi wa habari? Kaa hapo hapo. Leo niko naye Arnold Kayanda, mtangazaji kutoka Tanzania, ambaye ni mtaalam wa masuala ya uandishi wa habari ambaye anafanya kazi hapo Umoja wa Mataifa. Anaenda kuzungumzia tofauti iliyokuwepo kati ya mtangazaji na mwandishi wa habari. Kabla tujaendelea, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yetu Celeb Africa TV. Vile vile bonyeza kengele ili upate taarifa endapo tunakuleta vipindi vipya. Tuwe sote. Unaendelea kufuatilia Celeb Africa na kazi yetu ni kukujuza, kufunza ili uelewe unapofanya kazi yako, uifanye kwa ustadi na kwa kiwango cha juu. Usisahau kusubscribe na vile vile bonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata taarifa endapo tunakuwa tunakuletea vipindi vingine vipya. Tungependa tuongelee utofauti ulioko kati ya uandishi wa habari na watangazaji. Vitu ambavyo tumeona nyumbani watu wengi sana wanachanganya hivyo vitu. Unaliongeleaje hilo?
Hiyo kwa kweli imewaingiza katika machaguo mabaya vijana wengi wa chini yangu na wa umri wangu ambao wameamua kuingia kwenye tasnia ya habari kwa sababu ya mapenzi walionayo kwa maisha ya watangazaji hasa. Hawakujua kama kuna waandishi wa habari. Manake kuna ule msemo unaosema kwamba uandishi wa habari sio umaarufu, sio sehemu ya kwenda kujipatia umaarufu, ni huduma, ni sehemu ya kufanya huduma. Ndio maana utagundua waandishi wengi wa habari hawafahamiki sana. Kwenye vituo vingi vya habari, wale wanaoziandika habari hawafahamiki, isipokuwa wanaofahamika ni wale wanaozitangaza. Sasa vijana wengi wanapokuwa kule shule, tuseme shule za msingi, kuja hapa shule za kati, wanapotaka kuchagua hii kwenda vyuo vikuu, mara nyingi wanachagua kwenda kwenye media wakifikiri wanaenda kuwa watangazaji. Wataenda kukaa mbele ya screen ama wataenda kusikika redioni wakizungumza muziki na maneno mazuri mazuri wanayoyasikia watangazaji wakiyasema. Sasa wanapofika chuoni wakianza kufundishwa kuandika habari, jinsi ya kukusanya habari, jinsi ya kusambaza habari, hapo sasa ndipo wanapokuja kugundua kwamba kumbe kuna journalism kwa maana ya kwenda kuandika habari na nini, na kuna mkondo tu, kamkondo kadogo ka utangazaji ambako watangazaji wanakuwa wachache sana. Kwa mfano kwenye kituo cha redio ambacho kina vipindi vitano kwa kutwa, ukiamua uchukue mtangazaji mmoja mmoja ama wawili, watakuwa watangazaji 10 kwa siku. Lakini wale wanaozikusanya habari wanaweza kuwa 40 kwenye chumba cha habari. Unaona? Sasa mtu ambaye ameingia kwenye masomo akifikiri atakuja kuwa mtangazaji anakutana na vinafasi 10 tu ambavyo tayari vimejazwa na havitaki kuachiwa. Anakuta sehemu ya uandishi kwa 40, lakini hataki kwenda kwa sababu kuandika habari ni kazi ngumu. Na hilo ndio ambalo linaturudisha nyuma kwenye masuala ya haki miliki, kwa sababu watu wengine wanaanzisha kwa mfano hizo blogs ama YouTube ama nini, wakifikiri kwamba watapata habari kirahisi, kumbe sio rahisi kupata habari. Matokeo yake ndipo wanapokuwa wanachukua habari za watu wengine na kuzipachika kwenye mitandao yao, kwa sababu wanaona kwamba ni ugumu kukusanya habari. Ndio maana ningependa kuambia vijana ambao wanachipukia kwenye habari wajue kabisa wanapokuja, uandishi wa habari sio utangazaji pekee. Utangazaji ni kipande kidogo kabisa katika uandishi wa habari, na kwa hivyo waje wakiwa wamejiandaa. Ikitokea wenye kituo ama umeanzisha blog yako ama umefika kwenye kituo cha habari, wamependezwa labda na sauti yako au muonekano wako ama ubunifu wako, wamesema kuwa mtangazaji, heri. Lakini ukiangukia kwenye kuandika habari, jua kabisa huko ni kuna ugumu wake, lakini ni sehemu ambayo kama unaipenda utaenjoy sana, inakupeleka mbali sana. Mimi uandishi wa kuandika, kwa sababu nimefanya vyote hizo, nimefanya kutangaza kwenye vipindi vya muziki, nikifanya top 20 chati za muziki, nikafanya vipindi serious kidogo, nikifanya vipindi kama kina Jahazi, vipindi kama hivyo. Nimefanya request show za watu wanapiga simu wanakuomba muziki na unawachezea muziki. You feel good kumchezea mtu muziki ambao anampenda, anaupenda.
Lakini nimefanya kazi za uandishi pia ambazo ni ngumu sana. Unaweza kwenda sehemu mkae kwenye jua mnasubiri masaa 5 ndio habari itokee, na habari saa nyingine isitokee, na unapigiwa simu huko, habari imekuwaje. Lakini vile vile nashukuru kwamba uandishi umenipeleka sehemu nyingi ambazo pengine ningekuwa kwenye shughuli nyingine nisingekuwepo. Utakwenda Ikulu, utakutana na maraisi, utakwenda vijijini, utakutana na wakulima, utakwenda kwenye kila sehemu ambayo usingeenda kwa hali ya kawaida utakwenda. Na hiyo sijataja katika Umoja wa Mataifa ambako
Na ndio swali langu hilo.
unakutana na wakuu wa nchi 190 na ngapi, 193 na zaidi.
Kwa kilichokupeleka hapo Umoja wa Mataifa ni utangazaji au uandishi wa habari?
Na kilichonileta hasa ilikuwa ni uandishi wa habari, lakini nikafika nikakutana na utangazaji. Kwa hivyo
Kwa habari mbalimbali kutoka Afrika Mashariki na duniani kote, tembelea wavuti wetu celebafrica.com. Vile vile subscribe kwenye YouTube channel yetu Celeb Africa TV. Bonyeza kengele ili upate taarifa punde tunapokuletea kipindi kipya. Naitwa Patrick na hii ni Celeb Africa. Kuna vijana ambao wanachukua, wanapenda hii tasnia ya uandishi wa habari au ya ili wawe maarufu. Umeona, kwa sababu mimi inaniuma sana, si kwamba sina ubaya wote ambao na watangazaji ambao ni maarufu, isipokuwa ni kama they took away kitu ambacho waandishi wa habari wamekuwa wamekifanya kwa miaka nenda rudi. Sasa wewe umekuja tu kwa sababu una hiyo, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna hii kipaji cha kuongea na uandishi sio kipaji, ni kitu ambacho lazima usomee ili ujue kuandika habari na ujue pia na ni mfumo mzima wa uandishi wa habari. Kwa sio kitu ambacho ni kipaji, hamna kipaji kama hicho, kwa sababu kuzaliwa unajua kuandika, lazima ujifunze.
Yeah, uandishi ni science kabisa, lazima usomee.
Lazima uende shuleni usomee. Na utangazaji ni mtu ambaye ni mrahisi tu kuongea, ana hiyo ability ya kucommunicate. Sasa unakuta watu ambao wame struggle kwenda shuleni miaka nenda rudi, wana maisha ya chini kuliko watangazaji ambaye mtu out of nowhere boom amepata hiyo opportunity ya kwenda kwenye radio, kwenye TV, kaboom, maisha mazuri, matangazo, sijui vitu kama hivyo. Unaambiaje sasa wale ambao wana struggle, ambao wanaona kwamba bora niende hii njia ambayo ni rahisi?
Tasnia nyingi kiukweli sasa hivi duniani zimeyumba kwa sababu ya kuingiza showbiz. Watu wengi wanapenda kuonekana, hiyo imeleta shortcut now. Na pia watangulizi wetu pengine wanahabari ama watangazaji nguli hapo nyuma walikuwa mawili, labda walikuwa hawapewi nafasi ya kueleza juu ya maisha yao, walifikaje walipofika, au wenyewe labda walikuwa hawataki kuongelea, au sisi hatusemi ukweli mara nyingi juu ya maisha yetu. Watangazaji hawasemi, wakionekana kwenye Instagram magari mazuri, ama wakisikika redioni, hata kama nyumbani mambo yalikuwa magumu, ataisema vizuri pale ionekane vizuri. So uhalisia.
Uhalisia sasa.
So ni kama watu wengi wamevutiwa kuingia, unaona hata kwenye maigizo, kwenye kuigiza, tasnia ya filamu, vijana wengi wangependa kuwa kama hao wasanii wa kuigiza, lakini hawajui huyo msanii pengine alishapita mateso kibao mpaka amekuja kukubaliwa kuonekana kwenye skrini. Vile vile kwenye watangazaji wa redio wamepita ugumu sana. Mimi kuna watangazaji ambao nawafahamu, kwa mfano Tanzania, ambao alikuja labda kwenye kituo cha redio akiwa ni fundi wa mitambo,
Mwisho wa siku kipa.
lakini mwisho wa siku akaonekana na kipaji, amekwenda kwenye utangazaji. So hiyo inatufunza nini sisi vijana? Kwamba usitake tu kuja siku moja hiyo hiyo na unataka kuonekana kwenye TV, unataka kusikika redioni. No, unaenda polepole, jifunze. Ukifika kwenye kituo cha redio kwa mfano, wakakwambia nenda kwanza katuandikie habari sokoni, tuletee leo bei za vyakula zikoje. Nenda kwa moyo mmoja, usianze kusema mimi unajua nilikuwa natakiwa nionekane kwenye TV kwa sababu nimejiandaa kuonekana kwenye TV. Sasa wananiambia ati nikakusanye taarifa, ama nenda mahakamani, mimi sitaki kwenda. No, kwa sababu huyu mtangazaji ambaye leo unamuona ama unamtazama kwenye TV pengine ilimchukua miaka 4 5 mpaka akaja kuaminiwa kukaa kwenye TV. Kwa hivyo Hatuwaambii kabisa kwamba ukiwa mwandishi wa habari hautasikika redioni ama hautaonekana kwenye TV kama ambavyo unapenda, kwa sababu kipaji chako kinaweza kuwa kinataka kuelekeza huko, lakini pita kwenye mkondo ambao utakuivisha vizuri. Ujue watangazaji hufanya makosa gani, wanayatatua vipi, ndio sasa utakuwa mzuri. Siku unaachiwa unaingia kwenye mic, unakuwa mtu mtamu sana.
Kwa cha msingi unamshaurije mtu ambaye anataka kuruka? Cha msingi ni kujua kuandika alafu uende kutangaza, au kuruka tu moja kwa moja ili uwe na msingi mzuri na upate kukaa muda mrefu? Unamshaurije kijana?
Kwa kweli mimi siamini kwenye kipaji peke yake. Siamini kwenye kipaji peke yake. Ningependa mtu apite ngazi kwa ngazi. Sipendi mtu acheleweshwe. Sitaki ule mfumo wa kiprofesa wa nyumbani kwamba ili uwe profesa lazima uwe mzee. Hapana, hapa tunaona vijana wadogo wa umri kama wa kwetu tayari ni maprofesa, kwa sababu lakini wanapita ngazi. Hawaamki tu anasema au jamaa ana akili sana sasa anakuwa profesa. Lazima upitie shule, sio? So na kule nyumbani ikiwa unahisi una kipaji cha utangazaji, pita ngazi kwa ngazi polepole, jifunze habari zinavyoandikwa, as much as una sauti nzuri ya kuzisoma hizo habari, lakini basi jua hata zinapikwa vipi, ndio sasa wewe uje kuziwasilisha pale mezani. Kwa hivyo usiruke stage kiukweli, usiruke tu kwamba ukasema mimi ni mtangazaji peke yake, kwa sababu kuna watu wa hivyo. Na vile vile kuna vijana ambao kwenye vyombo vyetu nyumbani wamefanikiwa kuwa watangazaji wazuri, ndio, kwa maana ya kusifika namna ambavyo wanatangaza, lakini ukiwaambia waandike taarifa hawaziwezi kabisa, hawawezi kuandika. Sasa hasara yake ni moja kubwa. Hasara ni kwamba unakuwa ni mchezaji ambaye siku ukiumia mguu unakaa bench ama hautakuwemo kwenye kikosi kabisa, kwa sababu wewe unamudu kitu kimoja peke yake. Sasa mtu ambaye ana uwezo wa kucheza miguu yote ndio anakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumudu kwenye tasnia ile anayocheza nayo. Wakikwambia kaandike habari, umo unaenda unaandika. Wakikwambia kuna nafasi ya utangazaji, unatangaza. Wakikwambia kuna kipindi cha gospel hapa kimetokea, katangaze injili, unajua jinsi ya kucheza nacho. Tofauti na mtu ambaye anasema mimi sauti yangu ni ya kusoma habari tu. So yeye ni siku zote anasoma habari. Ikitokea wamefuta taarifa ya habari kwenye kituo chake, kazi hana.
Huyu hapo ni mtaalamu wetu kutoka hapa New York, Umoja wa Mataifa, na nashukuru sana kwa sababu inatupa mwanga sana. Kwanza tumejifunza mambo mengi sana katika uandishi wa habari na utangazaji, vitu ambavyo vimekuwa na shida sana huko nyumbani, na ingekuwa vizuri sana mtu ukafuata step. Sio vibaya kama umebahatika kuwa mtangazaji kwa sababu na kipaji, sawa, ni vizuri, go for it, but ni vizuri sana ukawa umepikwa kwa namna fulani, kana kwamba una uwezo, kwa sababu sidhani kama wewe ulikuja hapa kwa sababu ya utangazaji tu. Umeona, kwa sababu hiyo nafasi utakuwa very limited, kana kwamba wewe ni maeneo ya nyumbani tu, ila kukiwa opportunities nyingi, kwa mfano nje BBC, CNN, sijui RFE, sijui wapi kwa Urusi, nafasi ya wewe kuprogress itakuwa ndogo kwa sababu uko limited. Kwa maana hiyo kuna nafasi pia ya shule kwenda kupikwa, kutengeneza taaluma yako au unapalilia kupalilia taaluma yako ambayo tayari unayo, kipaji ambacho uko nacho, inakuwa nzuri sana. Nashukuru sana kuwa nasi katika kipindi chetu cha Celeb Africa. Mimi ni Patrick na mwenzangu hapa ni Arnold Kayanda, mnamfahamu, mnamjua, ni mwanenu, na tuliamua tuongelee hilo swala kwa sababu ni swala ambalo ni muhimu sana kwa vijana wenzetu, kwa sababu siku zote katika kipindi cha Celeb Africa tumekuwa tukiongelea vitu ambavyo vinahusu vijana, tutoke vipi, mbinu zipi za kimaisha ambazo tunahitaji kuzifanya ili tupate kufanikiwa na tupate pia kuwasaidia wenzetu. Mimi ni Patrick, ni Celeb Africa, tuendelee kuwa sote. Asante.